Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Allah, the most gracious, the most merciful. I thank the Lord of the worlds, the creator of the heaven and the earth, and also give thanks to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwa dakika nilizopewa chache nitazungumzia nukta moja tu. Sheikh Al-Habib, ndugu yetu Sheikh Yusuf Diwan, amepita bahari ambayo sidhani kama itakuwa na ufukwe. Pia vile vile ametaja shekhe ambaye anaitwa ni Muislamu, ni mwanasayansi wa karne hii, Sheikh Dr. Abdul Basit Sayyid Muhammad. Huyu ni profesa katika maprofesa wanasayansi ambaye amefanya uvumbuzi kupitia research center inayojulikana kama International Research Center of Egypt. Wamekuja wanasayansi takriban 200 akawatoa nje. Takbir. Na swali ambalo ilikuwa na matatizo ya kujibika kwa field ya science ameijibu kwa urahisi kupitia Qur'ani. Swali ambalo wanasayansi imewatatiza miaka mingi kayaeleza kwa aya mbili baada ya utafiti. Na swali hili nitalijibu nikae. Nijibu nisijibu? Wanasayansi wakawa wanaulizana swali hili, what determines the gender of the child? Is it the male gametes or the female gametes? What determines the gender of the child? Kinachojalia jinsia ya mtoto kubadilika ni gani? Is it the male gametes? Je, ni mbegu ya mwanaume or the female gametes, au ni mbegu ya mwanamke? Tupo pamoja? Tunaelewana? Ni mbegu inayotoka katika antena iliyosimama au ni bahari usiokuwa na ufukwe? Tunaelewana? Profesa Keith Moore ambaye anatoka katika nchi ya Canada, anasomesha university kwa jina inaitwa Toronto University, na pia vile vile ni dean ya faculty inayojulikana kama anatomy. Anasema swali hili mwashinda. Tunaelewana ndugu zangu? Mpaka iliporudiwa Qur'ani na wakapata jibu kutoka kwa Qur'ani. Profesa Keith Moore anasema baada ya kukaa na wanasayansi wa Kiislamu wamevumbua kupitia aya mbili jibu ya swali kama hili. Wanasema profesa huyu, hii ni baada ya shekhe kueleza kila kitu. Sasa wewe sasa utajijua sasa unataka mtoto wa kiume, je, ni mbegu yako mwanaume ndiyo inajalia mtoto awe mwanaume au ni mbegu ya kike? Kwa sababu kuna wanaume wengi akioa mke wa kwanza akazaa watoto wa kike, anamwambia mke wake mimi naongeza mathna. Kwa nini? Kwa sababu unanizalia watoto wa kike, nataka watoto wa kiume. Kwa hivyo yeye kuongeza mke wa pili ni kwa sababu anatafuta watoto wa kiume. Sasa ndo swali ikishajibika tutajua sasa unafaa kuongeza mke wa pili kwa njia gani. Sawa sio sawa? Profesa Keith Moore anasema baada ya wao kufanya utafiti, Qur'ani iliwapatia jibu. Aya ya kwanza iliwapeleka katika maabara, yani laboratory. Aya ya pili iliwapatia jibu sahihi, jibu ambayo leo ipo katika vitabu vya biology vyote. Anasema huyu profesa, sawa.
Sogea tu mbele, maana mic inakuwa shida.
Profesa anasema tulipofanya utafiti tumegundua mbegu ya mwanaume iko na chromosomes mbili peke yake, Anasema the male gametes has two chromosomes of different types, X and Y. Anasema mbegu ya mwanaume iko na chromosomes mbili aina tofauti, ya kwanza inajulikana kama X na ya pili Y. Akasema pia vile vile for the female gametes, mbegu ya mwanamke has two chromosomes of the same type, iko na mbegu pia vile vile mbili, lakini kwa bahati nzuri au mbaya ni aina moja tu, XX. Akasema iwapo mwanaume baada ya kupita bahari hii ambayo haina ufukwe, yani bahari ambayo haina matatizo wala mushkil, na fatwa tushasikia, mbegu itakayotoka ikawa kwa bahati nzuri aina ya X, basi mama pia vile vile anachangia ya kwake ambao wakati wote ni gani? X. Mtoto atakayezaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuwa ni mtoto mwenye jinsia ya chromosomes XX. Ni mtoto aina gani? Wa kike. Akaeleza zaidi akasema, ikiwa basi mwanaume huyu atatoa sasa mbegu tofauti na ya kwanza kwa sababu anayo ya kubadilishia, iliyobakia ni gani? Y. Lakini akasema kuna baadhi ya vyakula vinaweza vikasababisha akatoa mbegu ya Y akitaka, au atoe ya X akitaka. Vyakula hivyo mtarudi kwa Sheikh Diwani atawaeleza, nafikiri vishatajwa baadhi. Tunaelewana eh? Anasema sasa akitoa mbegu hii ya Y, basi mama naye anachangia ya kwake siku zote, haibadiliki, ambayo ni gani? X. Safari hii mtoto jinsia anabadilika, atakuwa ni mtoto mwenye chromosomes aina ya XY, ambayo ni mtoto aina gani? Wa kiume. Wakatoa fatwa wanasayansi wa karne hii, wakasema the male gametes determines the gender of the child. Wanasema mbegu huyu ya mwanaume ndiyo inayosababisha jinsia ya mtoto kubadilika, sio ya mwanamke. Kwa hivyo akasema ukitaka watoto wa kiume badilisha mbegu yako, sio mke. Tunaelewana eh? Kumbe habari hizi wameitoa ndani ya Qur'ani. Sura ya 53 aya yake 46, Allah alieleza hizi habari ndani ya Qur'ani. Kuna mambo mengi yameelezwa na marejeo ya ilmu yote ndani ya Qur'ani. Allah anasema ma faradna fil kitab min shay'in. Allah anasema wa annahu khalaqa zawjayn dhakara wal untha, yeye Allah ndiyo aliyeumba viumbe aina mbili, wa kiume na wa kike. Ameumba kutokana nini? Allah anataja, anasema min nutfatin idha tumna, imeumbwa kutokana na tone ambayo imemiminwa. Wanasayansi wakarudi lab kuangalia kati ya tone ya mwanamke na ya mwanaume gani inamiminika. Tunaelewana hapo? Wakaja wakasema ni ya mwanaume. Kisha baadaye kumbe Allah aliweka jibu katika sura ya 75 aya yake ya 36. Allah anasema alam yakun nutfatan min maniyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa faja'ala minhu zawjayn dhakara wal untha. Angalieni maneno ilivyopangika. Allah anasema alam yakun nutfatan min maniyin yumna, je, we mwanadamu hukutokana na tone la manii? Manii kwa mwanaume, mwanamke, mwanaume. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa, kutoka kwa hiyo manii Allah akajalia mkawa kipande cha damu, kisha Allah akasawazisha. Fajaala, akajalia, minhu. Sikizeni hapa dhamira tena. Ingekuwa maji haya yametoka kwa mwanamke, Allah angesema fajaala minha, kwa sababu minha ni dhamira ya kuashiria kiumbe wa kike, lakini dhamira inayotumika ni minhu. Fajaala, tukajalia minhu, dhamira ya kiume, maji yaliyotoka kwa mwanaume, zaujeni, viumbe aina mbili, dhakara waluntha, wa kiume na wa kike. Imejibiwa swali, haijajibiwa? Lakini bwana ambaye aya hizi aliwaonyesha wanasayansi wakajibu swali ni Dr. Abdul Basit, Muhammad Said kutoka International Research Center ya Egypt, ambaye kitabu alichokiandika akonayo Sheikh Yusuf Diwani. Habari nafikiri mtapata kutoka kwake. Sasa swali ni itakuwa vipi sasa nitajua kwamba mbegu niliyotoa itafikia kwa mwanamke na apatikane mtoto wa kiume? Ni nini nitafanya nipate kutoa mbegu aina ya Y au X? Kwa sababu ukitoa X tarajia utapata mtoto aina gani? Ukitoa Y unapata mtoto aina gani? Wa kiume. Nitatoa vipi? Hapa sana anaweza kukusaidia ni mkeo. Tunaelewana vizuri eh? Kwa sababu mkeo anafaa kufuatilia mzunguko wa hedhi yake, anaweza akakujulia sasa, kwa sababu ya sifa ya mbegu hizi mbili tofauti. Ya X iko na sifa mbili tofauti na ya Y, na ya Y iko na sifa mbili tofauti na ya X. Ukishajua sifa kama hizi, basi bahari hii ukiogelea utapata mtoto unaitaka. Tunaelewana eh? Wanasema wanasayansi baada ya utafiti uliofanywa kupitia dokta huyu, ambapo kitabu alichoandika nani anayo? Nani? Anasema yeye pamoja na wanasayansi wengine, mbegu aina ya X kwanza iko slow, haina mbio kasi. Pia vile vile iko vipi? Anasema pia vile vile ni nzito. Lakini ya Y ni tofauti, iko na speed na yani iko mbio zaidi na iko nyepesi. Wanasayansi wanasema iwapo ile yai litatoka katika ovaries, ikishatoka tu, ikishaanza safari yake, anasema ukijamiana, basi ile yai ambalo, yani ile mbegu ambalo liko na speed itafikia haraka kwa sababu yai ilishakuja. Tunaelewana vizuri eh? Lakini hii ambayo haina mbio itabaki nyuma, iliyokuwa na mbio itafika kwenye yai haraka, na iliyo na mbio ni gani? Eh? Y. Kwa hivyo unatarajia mtoto gani anazaliwa? Wa kiume. Lakini iwapo mbegu haitatoka, yani mbegu ya mwanamke, yani ile yai halijatoka, yani kabla ya itoke ile yai siku tatu mkajamiana, wanasema mtoto atakayezaliwa ni mtoto wa kike. Kwa nini? Kwa sababu mbegu ya X ina sifa ya pili ambayo ni kuishi muda mrefu zaidi kuliko Y, na Y ina sifa ya kuishi muda mchache. Tunaelewana vizuri ndugu zangu eh? Wanasema ikishatoka, kama yai haijatoka mkajamiana, basi X itakuwa na maisha marefu, itasubiri yai itoke ikutane, wakati Y ishafanya nini? Inna lillahi wa inna ilaihi, isharudi mbele ya Allah, hakuna. Sasa utajua vipi? Unaangalia mzunguko wako wa hedhi. Wanasema baada ya hedhi imeisha, siku 5 imeisha, siku hizo inaitwa the safe days, ni siku ambao hakuna hatari aina yoyote. Sasa baada ya siku 8 au kwa jumla siku 14 baada ya hedhi, unafaa kujamiana na mkeo kwa sababu yai lishatoka. Utajuaje yai limeshatoka? Wanasema asubuhi mapema kabla hajafanya chochote, katika uke wa mke kutakuwa na maji maji, unaweza ukayaona kupitia vidole, sio ulimi. Tunaelewana? Sasa hayo mengine inshallah, namna sasa mtoto atapatikana na vipi mtoto anaenda mpaka anakuwa sasa kiumbe, tutazungumza muda mwingine. Semeni inshallah. Sasa kwa hayo machache, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.